Ikiwa bado unaendelea kuangalia Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah, ni mshike mshike viwanjani. Klabu ya Majimaji FC maarufu kama Wanalizombe wamepata ushindi wa kwanza wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara msimu huu baada ya kuichapa bao 1-0 Stand United katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Mechi 8 za kwanza msimu huu wa VPL, Majimaji FC ilikabiliwa na ukame wa kutopata ushindi, ikitoka sare mara 5 na kupoteza michezo mitatu, lakini imeonja ladha ya alama 3 baada ya bao pekee la mshambuliaji wake Marcel Bonaventure kudumu kwa dakika zote 90 ikiinyuka Stand United chama la wana, na hilo linakuwa goli lake la 3 msimu huu kwa nyota huyo wa Wanalizombe.
Marcel Kaiser Bonaventure, tulisema kwamba kuna kitu anakitafuta, akiachwa katika nafasi nzuri kabisa kuweza kuipatia timu yake bao.
Kwa matokeo hayo, Majimaji FC imepanda mpaka nafasi ya 10 kwenye msimamo wa VPL ikifikisha alama 8, chini yao wakiwemo Mbao FC na Mwadui FC wenye alama 7, huku Stand United ikijikuta nafasi moja kutoka mkiani ikiwa na alama 5 sawa na Ruvu Shooting inayoburuza mkia, lakini zinazidiana wastani wa magoli. Nafasi 5 za juu, wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza kwa alama 16 sawa na Yanga nafasi ya pili, Mtibwa Sugar nafasi ya 3 na Azam FC nafasi ya 4, na timu zote hizo zinazidiana wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. VPL itaendelea kesho Jumamosi Oktoba 4 kwa michezo mitano. Singida United itakipiga na mabingwa watetezi Yanga, Kagera Sugar na Tanzania Prisons. Njombe Mji itaikabili Mbao FC, Azam FC itakuwa na kibarua kizito dhidi ya Ruvu Shooting, huku Ndanda FC ikichuana na wanatamtam Mtibwa Sugar. Jumapili Oktoba 5 mitanange miwili itachezwa. Lipuli FC wana Paluhengo watakuwa wenyeji wa Mwadui FC, wakati Mbeya City wanakoma kumwanya watapepetana na vinara wa VPL wekundu wa Msimbazi Simba.
Ulinzi na usalama utaimarishwa kwa kiwango cha juu katika uwanja wa Namfua ambao baada ya kupita miaka mingi, kesho saa 10 jioni utahodhi mechi kali ya ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Singida United na mabingwa watetezi Yanga. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Singida Elias Tarimo kwenye taarifa iliyoandaliwa na Doris Megji kutoka Singida.
Ni hekaheka za uwanjani katika kiwanja hiki cha Namfua katika maandalizi ya mechi ya ligi kuu kati ya Singida United na Yanga. Hapa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya anawahakikishia wageni na wenyeji wa manispaa ya Singida usalama.
Askari wangu nimewaandaa vizuri kwa leo na kesho, na hasa kesho watakuwa kila maeneo ambayo ni muhimu kuzunguka uwanja huu kuhakikisha kwamba hakuna tatizo lolote la kiusalama litatokea.
Licha ya kuhakikishiwa usalama, utumiaji wa fursa kwa mechi za ligi kuu kuchezwa dimbani humo au kuacha kuelezewa na mkuu huyo wa wilaya.
Hii itakuwa ni fursa kwa wafanyabiashara na wananchi wa manispaa kuweza kunufaika na kipato kitakachotokana na shughuli mbalimbali ambazo na huduma mbalimbali ambazo wachezaji pamoja na mashabiki watapenda kuzipata katika siku hizi mbili tatu hivi watakazokaa hapa.
Wapenzi na washabiki wa mechi hiyo hawakuwa nyuma kuonyesha furaha zao kwa mechi kuchezwa dimbani hapo.
Sasa leo tuko kwetu. Hebu jaribu kuangalia hicho kitu, tuko kwetu sisi, manake watu wote tunawachukua sisi. Kwetu kabisa, sio uwanja wa kuwazima, ni uwanja wetu kabisa. Na tuna washabiki wa kutosha kiasi kwamba kiukweli, yani sisi mchezo ni wa kwetu kabisa yani.
Tumefurahi sana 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 kuona ligi iko hapa Singida, ni kwetu, timu yetu ya Singida mjini, na tumefurahi kuona timu zinakuja kubwa kubwa, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana.
Hata hivyo, mapema leo mtu mmoja anusurika kula kichapo na wadau na wapenzi wa timu ya Singida United kwa kile kinachodaiwa kuweka uchawi dimbani humo. Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Wakati huo huo, maandalizi ya uwanja wa Namfua yamekamilika kwa kiasi kikubwa kama anavyoripoti Gilbert Johannes.
Wa tisa wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara wategemewa kuanzisha hapo kesho safari kati ya Singida United ambao ni wenyeji dhidi ya Yanga.
Lakini kubwa zaidi watu wanaozungumza ni kuhusiana na uwanja wa Namfua, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Singida United kutumia uwanja wake wa nyumbani. Kabla ya hapo uwanja wa nyumbani walikuwa wakitumia Singida United ni Jamhuri Dodoma. Lakini acha tu nikufahamishe hali ya uwanja mpaka hivi sasa iko vipi. Kama unavyotazama hali ya uwanja, pitch yenyewe ipo namna hii, imemwagiwa maji toka majira ya asubuhi tu. Mbali na hivyo, kumekuwa kuna matengenezo madogo madogo ambayo yanaendelea katika maeneo ya majukwaa, mbali na majukwaa tu, lakini pia eneo la jukwaa kuu, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Mbali na hiyo pia katika uwanja huu walikuwa wanatengeneza maeneo kwa mfano kama Mariwato, sehemu ya watu ambao wataenda kwa ajili ya kupunguza haja zao.
Tumeharakishwa, lakini bahati nzuri nguvu yetu ikawa pia ni spidi ikawa ni kubwa, tumemaliza kwa asilimia kubwa. Sehemu za mashabiki kukaa zipo za siku zote zimekamilika. Tunachoweka tu ni uzio wa kutenganisha kati ya wanaoingilia geti moja na wanaoingilia geti jingine.
Viingilio ni 7,000 na 10,000, wanakaaje hapa?
Kwenye maeneo ya majukwaa ambako sasa tunaweka zio ni wale wanaolipa shilingi 10,000, lakini wale wa 7,000 watakaa mzunguko wa chini.
Na hivi ndio vyumba vya kubadilishia nguo katika uwanja wa Namfua, ambaye na benchi tu ambalo wachezaji wanakaa kupata mawili matatu, lakini kuna sehemu pia kwa ajili kusafisha mwili kama bafu. Kuna mabafu mawili, kuna bafu la kwanza, lakini pia kuna bafu la pili hili hapa. Lakini mbali na bafu kuna eneo la choo ambacho kimekarabatiwa katika vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Lakini kubwa zaidi ni kushuhudia mchezo kupitia Azam Sports 2. Gilbert Johannes, Azam Sports, Singida.
Kikosi cha Tanzania Prisons leo jioni kimefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera kuelekea mechi ya kesho ya VPL dhidi ya wenyeji Kagera Sugar. Junior Mwemezi ameshuhudia maafande hawa wa jeshi la magereza wakipasha moto misuli. Majimaji FC wanalizombe wapata ushindi wa kwanza VPL msimu. Mtazamaji, naomba radhi kwa hitilafu hiyo iliyotokea hapo, lakini itakapokuwa tayari tutaangalia kinachojiri kule Mbeya. Lakini kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Shaban Mayanga amewaita kikosini viungo Jonas Mkude kutoka Simba na Mudathir Yahya wa Singida United, wakichukua nafasi ya Erasto Nyoni na Mzamiru Yasin, wote kutoka Simba ambao awali walijumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji 24 walioitwa na Mayanga. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania Alfred Lucas anaeleza sababu ya Nyoni na Mzamiru kuachwa.
Sababu kubwa ya kufanya mabadiliko haya ni maelekezo walioleta FIFA. Tuliuliza kwa mujibu wa kanuni, nidhamu wanaziendo vipi kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa na nidhamu wanaziendo vipi kwenye mchezo wa ushindani. Wametuelezea vifungu vya kikanuni ambavyo nasema kwamba mchezaji akishaonyeshwa kadi nyekundu kama ambavyo wachezaji wao walionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo wa tarehe 7 mwezi wa 10 dhidi ya Malawi, ulikuwa miongoni mwa mchezo wa kirafiki ya kimataifa, wanalazimika kukosa mchezo mmoja unaofuata. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Benin wachezaji hawa hawana budi kuukosa, na nafasi zao kama nilivyozitaja zimechukuliwa na Jonas Mkude na Mudathir Yahya. Maandalizi ya timu hii yanakwenda vizuri. Wachezaji wale wa kutoka nje mpaka ya Tanzania tumeshawasiliana nao na baadhi yao watajiunga na timu kama Faridi atajiunga na timu kule Benin, na kuna uwezekano mbwana vile vile tukutana naye Benin, lakini wachezaji wengine akiwemo Msuva yeye atakuja kujiunga na timu hapa Tanzania. Na mabadiliko mengine kwenye mchezo huo dhidi ya Benin ni tarehe. Awali ilikuwa wacheze tarehe 11 mwezi wa 11, lakini uwanja utakaotumika Benin wametuletea taarifa kwamba kutakuwa na tukio jingine, na kwa msingi huo na itakuwa asubuhi. Kwa hiyo jioni tarehe 11 tutapata nafasi ya kufanya mazoezi na mchezo utakuwa tarehe 12. Timu yetu itakapo assemble hapo Seascape itafanya mazoezi kwenye uwanja wa Boko Veterani kwa siku zote mpaka atakapokamilisha kambi yao hapa nchini na kuondoka tarehe 10 kwenda Benin kwa mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa, mchezo ambao matokeo yake yatafanywa tathmini na FIFA Ili kujua ubora wa kikosi chetu ukoje.
Benchi la ufundi la timu za taifa za vijana limeita wachezaji 35 kwa ajili ya kambi yenye lengo la mchujo wa kutafuta kikosi imara cha timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 23 maarufu kama Kilimanjaro Warriors. Kocha msaidizi wa timu hizo Oscar Mirambo ametangaza majina hayo leo yakijumuisha baadhi ya wachezaji wanaocheza Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi daraja la kwanza. Baadhi ya wachezaji walioitwa ni golikipa Metacha na Masud Abdallah wote wa Azam FC, Emmanuel Joseph Martin na Geoffrey Mwashiuya wote kutoka Yanga, Adam Salamba wa Stand United na Omar Mponda wa Ndanda FC. Ratiba ya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza Novemba 26, 2017 katika vituo viwili vya majiji ya Dar es Salaam na Arusha imetangazwa. Katika ratiba hiyo, kundi A limepangwa kuwa katika kituo cha Dar es Salaam ambako timu zake Simba Queens iliyopanda daraja msimu huu, Mburahati Queens, JKT Queens na Evergreen zote za Dar es Salaam pamoja na timu za Fair Play ya Tanga na mabingwa watetezi Mlandizi Queens. Kundi B litakuwa na timu za Alliance ya Mwanza ambayo imepanda kutoka kituo cha Dodoma. Timu nyingine ni Marsh Academy pia ya Mwanza, Panama ya Iringa, Kigoma Sisters ya Kigoma, Baobab ya Dodoma na Majengo Queens ya Singida. Fungua dimba kwa kituo cha Dar es Salaam, mabingwa watetezi wa taji hilo Mlandizi Queens itacheza na JKT Queens katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Karume Ilala jijini Dar es Salaam. Katika kundi hilo la A, mechi nyingine zitakuwa siku inayofuata Novemba 27 mwaka huu kati ya Mburahati Queens na Evergreen saa 8 kamili mchana, wakati Fair Play ya Tanga itacheza na Simba Queens saa 10 kamili jioni. Jijini Arusha, Panama Iringa itafungua dimba na Alliance Queens ya Mwanza, huku siku ya pili Novemba 27 mwaka huu Baobab Queens itacheza na Marsh Academy saa 8 kamili mchana, wakati saa 10 kamili jioni Majengo Queens itapambana na Sisters ya Kigoma. Baada ya kuangalia soka hilo la wanawake, sasa tuelekee katika mapumziko, alafu tutarejea. Hii ni Azam TV, mshike mshike viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Siku moja baada ya timu ya Silabu FC ya mjini Masasi mkoani Mtwara kuliomba shirikisho la soka Tanzania kuongezea siku za mapumziko kwa wachezaji wake baada ya kupata ajali ya gari ikiwa safarini kuelekea mkoani Pwani kucheza na Kisarawe United kwenye mechi ya raundi ya awali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. TFF kupitia kwa afisa habari wake Alfred Lucas imeeleza kuwa haijapokea barua yoyote kutoka kwa klabu hiyo zaidi ya kusikia kwenye vyombo vya habari.
Mechi nyingine ilikuwa ifanyike kati ya Kisarawe pale Mabatini pamoja na Silabu. Mchezo huu unafanyika, umepangwa ufanyike kesho kwa sababu Silabu ya Mtwara ilipata ajali, na kwa taarifa za madaktari zilituambia kwamba wale wachezaji wanaweza kuwa fiti mpaka tarehe 2 jana, na leo vile vile wanaweza kuwa fiti na tarehe 4 wakacheza. Lakini tumefuatilia vyombo vya habari hata jana usiku tumeona kwamba Silabu wanasema kwamba hawatakuwa fiti wachezaji wao mpaka tarehe 4 na wanaomba muda usogezwe mbele. Kuomba kupitia vyombo vya habari, sawa, ujumbe tumeupata, lakini kwa mujibu wa kanuni ilikuwa tume taarifa rasmi, barua na kadhalika, na iendane na muda ili kuona kwamba kweli tarehe 4 hawezi kucheza, na of course wawe na ushahidi wa madaktari, cheti daktari ao imeonyesha kabisa kwamba hawezi kucheza, lakini hatujaweza kufanya kazi kile ambacho wamekizungumza wao kwenye media na si kufanyia kazi na kuchukua hatua.
Mchezo raundi ya awali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya mabingwa wa soka mkoa wa Geita dhidi ya mabingwa wa soka mkoa wa Songwe Isoka FC uliopigwa leo umemalizika kwa Buseresere kutinga hatua ya pili baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, huku kukiwa na malalamiko kuwa timu ya Buseresere imependelewa.
Yaani nacheka lakini sema naumia. Kwa sababu gani? Kwamba marefa hawako fair. Hawako fair kwa sababu kwanza wanashindwa kutambua kwamba hii ni kazi yao. Umeelewa? Kwamba refa anapokuwa anafanya vizuri na mwenyewe ndo nafasi ya kufanya nini? Ya kupanda ya kwenda mbele. Lakini refa anasema kabisa kwamba hamja kushinda hapa. Anamaanisha nini? Umeona? Ni kwamba haipo serious nini na kazi yake. Umeona? Leo hii anapewa shilingi 30,000 aharibu mechi. Umeona? Atafanikiwa nini? Ataishia huko ligi ya mkoa, ligi ya wilaya huku huku.
Umeona? Mpira upo hivyo. Mpira upo hivyo, ama mpira ni kwamba mwenye chake ashinde. Umeona? Sema kini basi kwa sababu tuna mpira basi tushakubali.
Kocha na wachezaji wa Buseresere FC wamezungumza baada ya kufanikisha kusonga mbele.
Kiujumla, mtu yote anapata matokeo ya pointi 3 anafurahi kwa sababu mashindano ni mtoano. Tunamshukuru Mungu tumeweza kushinda, tumeenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mchezo wa leo. Ni kweli hayo ni matatizo ya kiufundi kama unavyoona, timu yetu kidogo imekata pumzi na tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa tunaweza kushinda goli nyingi, lakini makosa yalionekana kwenye sehemu ya ushambuliaji tutakwenda kuyafanyia marekebisho. Kwenye mechi hiyo tutafanya vizuri zaidi.
Matokeo haya kwa ujumla napokea vizuri kwa sababu yametutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na waahidi tutaendelea kufanya vizuri katika mechi zinazokuja.
Nikushukuru sana na kila
Asante, asante pamoja sana.
Mazishi ya mwanariadha Ismail Juma ambaye amefariki jana kwa ajali ya pikipiki kijijini kwao Gendi mkoani Manyara yanatarajiwa kufanyika kesho huko kijijini kwao. Hii leo viongozi wa chama cha riadha Tanzania pamoja na viongozi wa mkoa wa Arusha wamekutana jijini hapa kwa ajili ya kuweka utaratibu wa mazishi kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Uwesu.
Sura za simanzi kwa wanariadha na viongozi hao wakiwa katika kikao cha kuweka mipango ya mazishi ya marehemu Ismail Juma ambaye hivi karibuni aliweka rekodi mpya nchini katika mbio za kilomita 21 akitumia dakika 59 na sekunde 30. Katibu mkuu wa shirikisho la riadha nchini Wilhelm Gidabuday amesema Juma ambaye alikuwemo katika orodha ya wachezaji 10 watakaokwenda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola huko Australia mwakani alikutwa na mauti baada ya kugongwa na lori.
Amefariki dunia nyumbani kwao Babati, mkoa wa Manyara, kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha pikipiki aliyokuwa ameipanda yeye na lori aina ya Fuso. Ajali hiyo ilivyotokea alifariki papo hapo. Hivyo ni wajulisha wa Tanzania kwa masikitiko makubwa kwamba Ismail Juma ambaye alikuwa kwenye listi ya wanariadha tunaowategemea kwenda Jumuiya ya Madola Australia mwakani, ambapo ni jana hiyo hiyo mapema tuliwasilisha taarifa kwa ofisi ya Kamati ya Olympic Tanzania ya wanariadha 10 ambaye yeye akiwa mmoja wao. Kwa hivyo amefariki dunia, na ni mwezi mmoja uliopita Ismail Juma akiwa Czechoslovakia Ulaya alikuwa mshindi wa tatu kwenye mbio za nusu marathon ambapo alikimbia kilomita 21 kwa dakika 59 na sekunde 30.
Ni pigo kwa wadau wa mchezo wa riadha na taifa kwa ujumla, kwani Ismail Juma akiwa na miaka 26 tayari alianza kuwika katika medani za kimataifa za mchezo wa riadha. Kocha wa timu ya riadha ya taifa Francis John amesema Juma alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemeo katika mbio za kilomita 21.
Tulikaa Mbulu kama miezi mitatu, tukaenda mashindano ya cross country ya dunia. Alikuwa namba 9 duniani. Mwaka jana kwanza wakati mashindano ya taifa alishinda mita 10,000 na 5,000 kwenye mashindano ya taifa, na alishinda Ngorongoro half marathon ya Karatu. Rotary alikuwa namba 2, hii ni mwaka jana. Kilimanjaro alikuwa namba 3. Basi kwa mwaka huu alishinda mbio moja huko Uturuki, akimbia kilomita 10 alikuwa kwanza, akakimbia kilomita 21 akawa wa tatu na kuweka rekodi ya taifa ya kilomita 21, alikimbia dakika 59:30. Hii time ilikuwa hakuna, alikuwa nayo Fosiba, alikuwa na 30 na 59:40. Kwa hiyo yeye ndio mwenye rekodi ya taifa sasa hivi ya kilomita 21. Na juzi tulikuwa naye ndio shindano yake ya mwisho ambaye alicheza. Alicheza Rotary Dar Marathon, alikimbia kilomita 21, ndio alishinda mashindano yale. Kwa hiyo ndio mashindano yake ya mwisho, na alikuwa anajiandaa kwenda Delhi Half Marathon tarehe 19 mwezi huu. Sasa Mungu ameshamchukua, nafikiri nafasi hiyo sasa haitakuwa nayo tena.
Baadhi ya wanariadha wenzake wamemtaja kama mwanariadha aliyekuwa na ndoto nyingi, hasa kuvunja rekodi na kuweka mpya katika mchezo huu, muda mwingi akitawaliwa na upendo kwa wachezaji wenzake.
Yaani nikikumbuka jinsi ilivyokuwa, ni mtu ambaye yuko karibu sana na wachezaji. Kwa kweli nimesikitika sana. Kwa upande wangu, yani nimesikia vibaya sana, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Nashukuru.
Ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji mpole, ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye tayari nyota yake ishaonekana duniani. Kwa Tanzania kucheza 59:30 kuweka rekodi ya taifa tayari ni mwanga kwake yeye kwa alikuwa anaelekea mbali.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa shirikisho la riadha nchini Wilhelm Gidabuday, mazishi ya mwanariadha Ismail Juma yatafanyika siku ya Jumamosi kijijini kwao, na kwamba wameendelea kupokea salamu za pole kutoka mashirikisho mbalimbali ya riadha duniani yakiwemo ya Denmark, Umoja wa Falme za Kiarabu, Zambia, Malawi na hata kamati ya Olympic ya dunia. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam Sports.
Mzunguko wa 11 wa ligi kuu ya kandanda ya Hispania La Liga inayoruka live kupitia chaneli ya Azam Sports HD unaendelea wikendi hii kuanzia leo saa 5 kamili usiku huu, ambapo wenyeji Real Betis wanaoshika nafasi ya 8 kwenye msimamo wakiwa na alama 16 wanakabiliana na Getafe iliyopo nafasi ya 11 ikijikusanyia alama 12. Kesho Jumamosi michezo minne ya La Liga itapigwa. Valencia watailika Leganes, Deportivo La Coruña itakuwa na kibarua kizito dhidi ya Atletico Madrid, Alaves na Espanyol, huku miamba ya Nou Camp FC Barcelona ikiwakaribisha Sevilla. Jumapili La Liga itakuwa na mitanange mitano. Levante itachuana na Girona, Celta Vigo itapepetana na Athletic Bilbao, Real Sociedad na Eibar. Nyambizi ya njano Villarreal watanyukana na Malaga, huku mabingwa watetezi Real Madrid wanaosuasua msimu huu wakiwa kwao Santiago Bernabeu kucheza na Las Palmas. Raundi ya 11 ya ligi kuu soka ya England EPL inaendelea wikendi hii, ambapo kesho Jumamosi kutakuwa na mechi sita. Mapema saa 9:30 alasiri Stoke City itaikaribisha Leicester City, na baadaye saa 12 jioni Huddersfield Town itachuana na West Bromwich Albion, Newcastle United na FC Bournemouth, Southampton na Burnley. Swansea City itapepetana na Brighton Hove Albion, huku saa 2:30 usiku West Ham United ikifunga siku kwa kukutanisha misuli na Liverpool. Jumapili michezo minne itapigwa, lakini macho na masikio ya wapenzi wengi wa soka yatakuwa Stamford Bridge. Mabingwa watetezi Chelsea watakuwa na kibarua cha kukata na shoka dhidi ya mashetani wekundu Manchester United. Tottenham Hotspur wataonyeshana ubavu na Crystal Palace. Vinara wa EPL wazee wa dozi nene Manchester City wataialika Arsenal, na Everton itashuka dimbani kuivaa Watford. Shukran sana, na hicho ndio ambacho kinatuhitimishia usiku huu habari ambazo zimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakia endelee kuiangalia Azam TV na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.